Yaani mzee Msati ana roho mbaya kweli. Kwa hiyo mjomba hapa ili panga alikupiga kwa kukuchepua hivi au alikata kwa hivi? Yaani mzee Msati ana roho mbaya kweli. Yaani wewe nilikuwa nakutafutia hapa hapa.
Ya Rasulullah!
Sulula. Sulula.
Nyau, mwache. Nyau, nyau mwache, mwache. Nyau mwache. We nyau. Unamwona kabisa huyu mzee ni mlemavu, alafu unaminya mguu, shida ni nini?
Mlemavu vipi? Ukajitakia ulemavu, ukajitakia huu mbea huu ndio umemfanya huyu awe mlemavu. Shenzi. Na bado, yani hapa nakwambia na bado hujasema. Yani mpaka useme. Mpaka useme. Huyu mchawi, kwanza huyu nakwambia huyu mchawi. Mjomba wake mwenyewe ampendi chumvi nyingi. Ampendi huyu, kamuulia mama yake chumvi nyingi huyu. Na huyu mtoto atakuwa yeye mwenyewe kampoteza. Huyu mchawi mchawi sana huyu. Nimvumilia nimemchoka. Nakwambia takuja kukuchoma na
Nyau, nyau, nyau. Nyau, hebu ache bwana. Mbona unafanya unyanyasaji wewe?
Unyanyasaji vipi? Mimi nilipigwa kule na mzee Msati, mzee unyanyasaji.
Hebu ondoka.
Wanakupiga wanakufumba na macho. Ndala yangu moja iko wapi? Nionyeshe ndala yangu moja.
Nyau, ndala yako hii hapa.
Ah, yuko.
Sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani, kila kitu kipo tafarani, yani haoni mwanga, yupo gizani.
Pole sana mzee wangu, hiyo ndo mitihani ya dunia. Tena vijana kama hawa ambao wanatumia misuba wanasumbua sana. Pole sana mzee wangu.
Asante. Asante sana kijana, Mwenyezi Mungu akujalie.
Amin.
Asante.
Bila shaka ulikuwa unaelekea huku, naomba basi nikusogeze walau kwa mbele hapa.
Ah, sasa kijana, mimi nikuruhusu tu uendelee na safari zako, nadhani nitafika tu.
Basi sawa mzee wangu, ugua pole.
Shukrani.
Muha.
Naam.
Samani, nakuomba mara moja. Samani kakaangu, nilikuwa nataka kujua hivi Chumvi alishawahi kuja dukani kwako hapa na akapotelewa na mtoto?
Hiyo dada yangu, Chumvi Nyingi alishawahi kuja na mtoto na akapotelea hapa dukani kwangu, lakini upoteaji wa mtoto ulikuwa ni wa mazingira ya kutatanisha kidogo. Chumvi Nyingi alinipatia hela nimpatie kijuisi cha mtoto. Ile nampatia kile kijuisi, anageuka kumwangalia mtoto, hakumuona tena.
Sawa, asante.
Imevunjika nguzo aloegemea, sasa ni nani wa kumtetea? Ameabananga yabananga, ameabananga yabananga, ameabananga yabananga, ameabananga.
We mimi unielewi vizuri, unanijua tu kwamba babako naitwa Msati cha Mtungi, lakini we mimi unielewi vizuri na usilolijua sawa na usiku wa kiza. Sasa huo upumbavu wako nimeuelewa wote, kwamba we ulimchukua mwanangu ukaenda kwa huo mpumbavu mwenzako Nyau, mkampa chumvi nyingi akaondokana, ndipo alipopotea. Sasa nisikilize vizuri wewe jinga mmoja, namtaka mwanangu. Nimeanza na huyo mpumbavu mwenzako Nyau, atakuhadisia huu moto nishauwasha mmoja baada ya mwingine, na sasa hivi hapa namtafuta chumvi nyingi, kwa kuwa nyie wote watatu mmeshirikiana. Nisipompata mwanangu utanijua mi nani.
Shilei, mpenzi wangu niliyekuhifadhi kwenye uvungu wa moyo wangu, leo hii umekwenda kulivunja pendo kwa rafiki yangu nilikuwa nikimwamini sana. Lakini haya yakuwa makubaliano yetu Shilei. Pale ulikuwa kwenda kuchuma pesa, vitu gani unanionyesha?
Umeona itoshi, umeamua ubebe mimba, halafu umekwenda kuolewa. Ndoa mama, ndoa eh? Shilei wewe.
Nisikize nikwambie Shunda, kitu ambacho usichokijua Mungu naye ana makusudio yake. Huenda mimi na yeye tukupangiwa kwa sehemu moja, ndio maana nikawa na Kibonge Mayele. Na kingine Shunda, wewe umejaliwa tu sauti nzuri na maneno mazuri ya kila mwanamke unaweza kumwambia akakuelewa, na sio vitendo. Muona mwenzio Kibonge Mayele, nimeshiriki naye siku moja tu, nimeona matunda yake. Lakini wewe nimeshiriki na yeye takriban miaka 3, sijaona faida yoyote. Wewe ulikuwa unipendi. Kama ungekuwa unanipenda, usingenipeleka kwa rafiki yako eti kisa yeye ana hela. Na kingine ninachotaka nikwambie, mimi sasa hivi ni mke wa mtu, unapaswa uniheshimu.
Kamevunda, afadhali nilivyokuona. Nataka kujua kuhusu pesa ya mwanangu, maana sikuelewi. Usije kusababisha nikafanya vitu vingine hapa wakaniona mimi dhaifu.
Yaani Fata, mimi unajua jamani, sielewi, ninachanganyikiwa. Kwa sababu ukienda huko anazungumza oh, lete 200,000. Ukienda huko oh, lete 200,000. Sasa mimi jamani, maisha yangu nyinyi mnayajua Fata. Eh? Mimi nimetoka Tunduru hapa ngeni, nipo sina biashara lolote, samaki ndo wale pale walioza, nyinyi mnataka pesa. Fata, mimi sina pesa. Nyinyi kama saizi mnataka kunikanda kunizibua, kama mnataka kuniitia watu wanibake, wanizibue, wanisokonyowe, fanyeni hivyo. Mimi pesa sina.
Yaani wewe unajifanya chizi. Unajifanya chizi eh? Yaani mzima na akili yako unajifanya chizi. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka pesa yangu. Tena nataka pesa yangu.
Mimi ninakumbuka hapa saizi ndo napokakumbuka usemi wa mama. Yaani hapo ndo tuishi na usemi wa mama ndo hapo. Mimi mama alinieleza wewe umezaliwa siku mbaya, pia umezaliwa juma mbaya, na hata ulivyokazaliwa umezaliwa na nyota ya punda. Yaani kuzibuliwa tu. Nyinyi nikafueni makofi hayo, nikafueni ili musibe msibani huko mule.
Unaleta dharau kitu nitachokifanya kwako wewe utosahau maishani mwako.
Sasa tusifikie huko. Unajua mimi hapa kuchelewa chelewa huko kuna mchongo nilikuwa nategemea. Pale kulikuwa na sungula 12. Sasa wale sungula tulikuwa tunauza mmoja 5,500. Kuna mtu amezunguka usiku kwenye banda amewatilia sumu. Alafu mimi ndo nilikuwa dalali. Sasa alivyokawatilia sumu wamekufa. Jana tumewaposti hela hii ya lapi tumewaposti. Kwa hiyo mchongo umeharibika. Kwa hiyo mimi sasa sina cha kukupa Fasa. Umenielewa? Twende nyumbani pale nikakukabidhi nyumba ile. Ushikie poni. Ile mimi nikisha kapata 200,000 nije kugomboa. Sasa mimi sina kitu jamani.
Hilo ndo neno. Twende huko.
Sawa, na hapa wiki ijayo natakiwa niondoke niende huko kwa mume wangu Kibonge Mayele. Kwa hiyo kunisimamisha na kuniambia habari zako za kipumbavu, naomba ukome kuanzia leo. Naomba uniheshimu, mimi ni mke wa mtu sasa.
Oh, tatenane.
Hakuna rangi ya upendo na ya moyoni tumefichwa tusiyaone yanotutesa. Wengi wanafanya magendo.
Unajua mtaji wa maskini siku zote ni kilimo, na nimejaribu kukushauri sana kama ndugu yangu, kaka yangu, lakini naona umeshindwa kabisa kunielewa. Ya kupasa utambue kwamba mwanamke ni kinyonga. Pindi anapotua kwenye jani moja hubadilika rangi, na akienda kwenye jingine pia hubadilika rangi. Shilei wa sasa hivi amebadilika. Shilei sio wa kukujibu wewe majibu ya kejeli kama hivyo, ila cha kukushauri tu, achana na huo upuuzi. Kilichobaki kamata jembe, tuingie shambani tukamalizie kulima. Ina maana umesahau kitu ambacho alikwambia mama?
Shunda mwanangu. Unamuona mdogo wako hapa. Mdogo wako anaumwa na tatizo lake kubwa la moyo. Ishi naye vizuri mwanangu. Umeelewa baba?
Nakuelewa.
Sio vizuri yani kumstua stua, kubishana naye, kugombana naye. Umeelewa mwanangu? Kama unavyojua baba yenu hayupo. Nimebaki mimi na nyinyi watoto wangu. Umeelewa mwanangu? Ishi vizuri na mdogo wako. Na mimi kama unavyoona afya yangu sasa hivi imeshakuwa na mgogoro. Kwa na mimi wakati wote naweza nikawacha mwanangu. Na kusihi mwanangu, muangalie mdogo wako. Umeelewa baba?
Mama, mimi kukuelewa nimekuelewa, na nitajitahidi niishi vizuri na mdogo wangu, wala nisimbuguzi kutokana na hali yake jinsi ilivyo. Lakini unavyosema kwamba unaweza ukatuacha muda wowote, kiukweli unanipa wahaka wa moyo. Mama, kugua sio kufa.
Mwenyezi Mungu atakuafu na utaweza kupona kabisa. Wangapi waliougua watu wakakata tamaa kabisa, tia maji tia maji, lakini wameweza kupona. Sembuse wewe mamangu. Sawa mama, nimekuelewa. Mimi naomba muda huu niutumie vema zaidi, niweze kutoka nikapambane, walau nikipata kitu chochote nikilete hapa tupike tuweze kula mama yangu.
Nenda kapambana Shunda, kama unavyojua babangu hatujatia riziki toka asubuhi, na wewe ndio kichwa cha familia mwanangu. Kapambane babangu.
Sawa mama. Tatizo lako umezoea sana kunipanda kichwani. Sipendi, sipendi mdogo wangu.
Dogo anajua kila kitu kinachoendelea. Nyumbani hakuna amani, nimefukuzwa. Yaani kila ninaporudi mara napigwa, mara nakunjwa, kila kitu nafanywa mimi. Nimechoka. Nampata wapi mdogo wangu?
Yaani Fadhila, unavyoongea hivi unaniona mimi kama vile nafurahia. Sifurahii. Fadhila, mimi nimetoka kukomangu huku nakuambia jamani wamenipiga. Huyu baba mdogo si mkubwa anamuita huyu mzee Msati, jamani anapiga yule mzee. Wamenikong'ota yeye na mwenzake MC. Wale bwana wanapiga kama vile viveti. Si viveti? Wanapiga kama nini wale? Walimkong'ota Yesu nani? Mayahudi. Alafu sasa walikuwa na sifa. Mmoja ananiziba kitambaa namna hii, mwingine ananipiga, alafu ananifungua niuze nani amekupiga. Ah! Jamani nimepigwa. Spine cord zote hazifanyi kazi. Sasa unavyoongea hivi, mimi najisikia uchungu Fadhila. Watu niende nyumbani kwanza nikapumzike. Lakini pia nimpewa kazi. Mzee Msati kanipa kazi, kaniambia niende kumfuata nani huyu? Mshenzi huyu. Chumvi nyingi. Kaniambia niende nikamlagai, ni mnyonyonde, nimpeleke na yeye akapata kipondo hicho kama mimi. Kwa nimemnyonyoni nimwambie twende kule, kakataa. Yaani sijui ana mashetani yule bwana, sijui ana malaika makali.
Shika huko faza.
Nisike nini?
Si uondoke nayo. Wewe nenda nayo nyumba hii nikutwishe. Mimi nikipata pesa nitakuja nyumbani huko huko nitairudisha hapa nyumbani.
Acha kupumbavu wako. Sawa. Mimi nilitafutie hela yangu, ifunguo mimi naondoka nayo. Usipoleta mimi nakuja kuiuza kabisa hii.
Ah, sasa Mzee Sati, kitu sicho nikakielewa. Wewe funguo nenda nazo. Mimi siogopi kulala nje. Ila swala lililo nkawepo, labda nikueleze. Haya yote unaokuona yanaendelea hapa katikati kuhusu mimi hapa. Mzee, mimi hapa nina matatizo. Mimi kuna msichana nimempenda, nimemuelewa. Simenielewa? Sasa dada yule mimi nampenda sana, lakini yeye anielewi. Na msichana mwenyewe wewe unajua nani huyu? Dada yake na Musa. Sasa mimi kila nikimfuata kumueleza anielewi. Nikimfuata kumueleza anielewi. Ninachokakitaka mimi unisaidie. Nenda kazungumze naye. Yaani unakuwa kama kuwadi, yani wewe hapo mzee unakuwa chawa wangu mimi. Umenielewa? Unakaa pembeni hapo. Ukamueleze.
Wewe mpumbavu nini? Wewe nisikilize vizuri, tena nisikilize vizuri. Yaani mimi ujinga ujinga wote unanifanyia alafu nitume vitu vya kijinga kama hivyo? Wewe, mimi sio mpumbavu. Hicho ninachokwambia zingatia. Kaa hapo utafunwe na mbu ndo utajua umuhimu wake. Utakapoleta langu, sawa, ukuleta mimi naitia sokoni alafu utanijua mimi kama cha mtungi.
Yaani nyumba yangu niliipenda, ila Mwenyezi Mungu eti Mwenyezi Mungu, ila Mzee Sati ameipenda zaidi. Haya ndo mambo yale, unakunywa supu bakuli linabaki tupu, au unakunywa tupu bakuli linabaki supu. Tutaonana tena, tutaonana tena. Ndani humo kuna nyuki.
Kipondo hichi kimempitia mbali. Sasa kanyonyonde Kanipa 50,000 kama kunziba mdomo. Yaani nakwambia hapa tuna 50,000 hichi. Ni nikajikande kande maji ya moto huku ndani, nituli kidogo kipondo kile cha mzee Msati.
Hivi unajua Chumvi akili zake haziko sawa.
Ah, usiseme kama hayupo sawa. Yule bwana akili hana, mimi nimesoma naye kila siku alikuwa anashika mkia darasani. Nilisoma naye tutaka kumpeleka shule za mataira. Lakini babake kamtetea tete ndo tumsoma naye shule ya msingi, kaisha darasa 4, kakimbia shule. Akili hana yule. Mpaka mimi mwenyewe nashangaa moyo wangu, yule bwana, yule jini kampendea nini?
Jini?
Kumbe habari ya jini usikukupa. Yule bwana kapata shavu. Yaani kuna jini mmoja kaamua kumtunukia tu kwa bwana nitakujengea nyumba sijui nini na nini, kansimria mwenyewe chanzo chako mkutana wapi? Si alikuwa mlemavu wa mguu, sindano za UTI eh? Ule mguu jini ule kamponyesha, yani kaniambia kila kitu. Mara oh, jini yule mimi anilipi kodi, mara oh, yani ajimwaya mwaya. Sasa na mimi nikatamania, nikamwambia basi nifanyie mshongo kwa jini, siku ubaya Fadhili, siku ubaya alikuwa ananifanyia ili nipate na mimi hela kidogo. Kwa sababu gani? Yule alikuwa analipiwa kodi, mimi nakuja pale nadaiwa na mama ya nyumba, yeye analipiwa kodi antardad na kuambia antardad namna hii. Sasa mimi nilimwambia nichonge kwa jini yule, si kwa ubaya Fadhili, ili nipate hela. Na nikuahidi tu kwamba yule jini kama nkubali kununulia mimi magari, ningepata mali nyingi, we nikununulia magari haya mawili, moja ningeliita Fadhila 1, lingine ningeliita Fadhila 2. Si lenji hizi.
Afadhali nilivyokuona bwana Machete. Fanya ule mpango wetu bwana, mimi sielewi hapa mazingira yangu naona cheche tu.
Unajua mtaalamu, yani mimi kila nikikuona wewe nafsi yangu inafanya hivi yani. Yani natamani hata nikimbie kwa sababu umekuwa unapenda sana pesa kuliko hata TRA. Yani hata TRA wenyewe wakikuona wanaweza kukukimbia mtaalamu. Ninavyokuambia wewe nivumilie tu.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi najipiga piga chenga yote kwa sababu yako. Si unajua zile. Mwenyewe unajua kabisa siri yako nimeibeba mimi. Najua kabisa mtoto yupo kwako, lakini nakufichia hii siri kwa sababu ya hiyo 100,000 yangu, lakini kushangaa mpaka leo unanizungusha bwana Machete bwana. Tusifikie huko.
Kwa ina maana kosa langu kukwambia kama mimi mtoto ninaye, si ndio? Hivi mtaalamu, kwa nini kapu langu la mabaya lina hata machache mema? Unafahamu kabisa kwamba nimekupa pesa ngapi? Nusu ya mali zangu nimekugea wewe. Yaani tayari mimi maskini mpaka leo hii mjomba na ngaangana huko tusili walimkavu.
Nitakufanya hivyo lakini tumeshindana. Yule jini kanipeleka porini kule, kaniambia wewe malaya.
Alafu mbona kama kuna kitu hapo umenifumbua. Inawezekanaje jini ampende mtu chizi kama yule? Kama unasema rafiki yako sasa hivi amekuwa tajiri na amekugea wewe pesa, inawezekanaje? Mimi nina wasiwasi ndugu yako kaenda kumtoa kafara mdogo wangu.
Sasa unavyoniambia hivi kwamba huyu bwana atakuwa kamtoa mtoto yule kafara ili apate utajiri, hapo ndo napata mawazo hapa, kwa sababu mimi nimeacha solemba. Ukiniangalia mimi kidogo kama na uwenzamu Yaani tukilinganisha mimi na yule bwana si ana ndevu, lakini mimi na ndevu, majini wanapendaga ndevu, lakini mimi nimeacha solemba, nimetupa mtoni kule. Pembezoni ya mtoni kule. Ndio hapo unavyoniambia hivi, napata mashaka yule bwana atakuwa kafanya hili dili kweli, yule bwana filimaso.
Hivi tunasema Chumvi ni chizi, kumbe mtu wake wa karibu zaidi ni chizi zaidi yake.
Yaani akili unazungumzia nani ana akili, mimi au nani?
Ina maana anyway akili zako hazifanyi kazi eh? Akili zako hazifanyi kazi.
Na nikuhakikishia kitu kimoja, yule mwanangu Aba Unit niliyemwelekeza kuhusiana kile kipande cha laki bado hajanikinda. Akinikinda mimi nitaponda. Hata wewe mwenyewe binafsi najaribu kujiuliza, bado unazunguka tu mjomba. Jambo langu halijakaa katika mstari. Sasa sijajua shida inakuwa iko wapi hapo.
Sikia nikwambie bwana Machete, usiwe na haraka. Jambo lako kama nilivyokuambia, jambo lako mpaka mizimu icheke. Mizimu ikicheka tu basi mwanangu lazima atakuwa tajiri. Tena mizimu yangu mimi nacheka siku ya Jumapili. Jumapili inayokuja ni uhakika mizimu Jumapili inakopo ipo huru. Si unajua zile nitaikumbushia bwana, mtu wetu bwana Machete tumemsahau bwana, alikuja hapa na tajiri. Si unajua zile, basi utajiri utaupata siku ya Jumapili mizimu ikichacheka.
Kwa mpaka mizimu icheke, si ndio? Hiyo itakuwa mizimu ya Mombasa hiyo. Hakuna kinachoharibika. Wewe umefikia ile guest ya Kibinda Nkoi?
Mimi ni Kibinda Nkoi pale.
Baridi. Niacha nifanye mambo yangu au sio bwana? Mimi nitakutimbia hapo afu tutajua tunafanyeje.
Au sio bwana? Basi nakuamini ndugu yangu.
Yeah.
Inshallah mimi ngoja niende zangu hivyo bwana.
Haina.
Sitaki.
Kujua kama ulipelekwa wapi na jini, ulitaka kufanya nini, ulisaliti usinisaliti shauri yako. Nataka nijue Chumvi anakaa wapi, nipeleke.
Sasa usinijazie nzi. Mwenzako mimi nimeshachoka. Nimeshakung'utwa sana huku nimechoka. Usinijazie nzi hapo. Ngoja nikuelekeze chap chap. Umeona njia hii? Umeona mtoto amevaa shati la blue kule mbele kule anacheza karata ule. Angalia kule Fadhila. Mimi nakuelekeza kwa makini. Mkono wa kushoto kwenye mtoto anacheza cheza pale. Utaona kuna nyumba nzuri sana. Yaani yenyewe imejitenga nyumba hii bombi. Pale pale. Nenda katengeneze naye. Mimi nimeshachoka jamani maisha.
Kitakachomkuta. Yaani kitakachomkuta atakuja kuhadisia na ataenda kusema kwa mkongo Rufiji.
We Fadhila. Yaani Fadhila, toka matatizo haya yametokea ndio umepata kama vile kizingizio cha kutu kunipa haki yangu ya ndoa.
Kichwa Touch Killer.
Alidhani mbivu kumbe mbichi, majuto ni mjukuu ndo hivi, moyoni ana maumivu hayamwishi, amepoteza dira, sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani, kila kitu kipo tafarani.